Naitwa Yohana Komba, natokea Mshangani.
Na mara ya kwanza ulifika lini kwenye madhabahu hii?
Nilifika siku ya Jumanne.
Na Nabii Mwamba alikuambia nini?
Uliniambia kwamba unaona huduma ndani yangu, alafu pia kuna swala la kipato linasumbua kidogo, lakini toka nimetoka hapa nikikaa nikiwa naongea na hata nikikutana na watu nikawa naongea nao, napenda sana kuwaelezea neno la Mungu.
Oh, glory to God. Okay? Na Nabii Mwamba akathibitisha kwamba ulipoingia tu aliona huduma ndani yako.
Ndio.
Wewe hujaitwa kama nabii, lakini una huduma ya kinabii.
Amen.
Ndio maana haikuwa kwa bahati mbaya kuja kwa Nabii Mwamba, ilikuwa Mungu akuachilie roho ya kinabii. Kuna wakati unawaza, unakuta unawaza vitu kwamba havitatokea. Ukishawaza hivyo, hata kama vijipanga kutokea havitokei.
Amen.
Lakini mengine ukiogopa jambo fulani kwamba litatokea, ukiogopa tu, ukiliendea shaka linatokea.
Amen.
Ndio roho ya kinabii hiyo.
Amen.
Nabii huwa anawaza kwenye akili zake tu kwamba naona, naona, naona. Kama hivi naona tarehe 18, naona kuna mtu amezaliwa tarehe 18. Tarehe 18, njoo niwabariki hapa. Najaribu kumuonyesha huyu kwamba huwa anasema nahisi, naona, naona. Lakini kile ambacho nahisi nakiona ndicho ambacho nakiona kweli. Okay, inua mikono yako juu tarehe 18. Nani amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 9? Tarehe 18 mwezi wa 9.
Mtoto wangu.
Okay? Naona tarehe 18 mwezi wa 4. Tarehe 18 mwezi wa 4. Wewe hapo.
Ndio.
Okay? Mara wengine walijua pengine nimetaja tu tarehe, siwezi nikaenda mbele zaidi, na uwezo wa kunyumbuka kwenda kwa kina zaidi. Okay, inua mikono yako juu. Nataka nikubariki kwenye tarehe ya kuzaliwa, ndiko kuna tarehe ya mafanikio yako. Baba, katika jina la Yesu, naachilia upako wa kinabii ukamfanya mtu kuwa kichwa. Yes, upako mgeuze ufanye kichwa. Upako wa kinabii kwa mara ya kwanza, mara pili, mara ya tatu, chochote kisicho cha kimungu ndani yake kimwachia, katengwe, watenganishwe na muunganisha na neema ya Kristo, neema ya madhabahu. Yes, hiyo neema, neema inaingia, giza linaondoka, laana zinaondoka, mikosi inaondoka, mabaya yanaondoka. Yes, ile nguvu, pokea, pokea, pokea. Yes, ile nguvu, unapokea, unapokea. Pokea. Take it. Take. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimejaribu kuonyesha mfano kwamba kumbe ninachokisema ndicho kinachoendelea. Umeona?
Amen.
Hiyo ni ishara kwamba kweli wewe umeitwa kwenye wito mwingine, lakini una roho ya kinabii.
Amen.
Na dada unaitwa nani? Wewe ndio mke?
Kwa majina naitwa Veronica Ezekiel.
Wewe ndio mke wake.
Yes.
Ndoa yako ilikwisha kuvunjika zamani, lakini naiona kwenye ndoto uliota kama mnaachana na mume wako. Yaani kwenye ndoto ulionyeshwa kama mnatengana kwenye ndoto.
Ndio.
Ni kweli?
Yes.
Sasa kuna wewe ni mke wake sahihi kabisa, naona ni combination nzuri sana. Yaani naona combination yenu itaenda sawa.
Amina.
Mashambulizi tu ambayo yanatokea kwako mara nyingi, na tayari kuna wakati kama unamchoka mume wako ni kwa sababu ya kile ambacho kinakutokea. Unaota mwanaume kwenye ndoto.
Mara nyingi sana hiyo ndoto inanisumbua.
Otherwise wewe ni mke sahihi. Ni kweli hamjafunga ndoa, lakini mimi nathibitisha ndoa yenu kwa jina la Yesu.
Amina.
Nitaibariki mahali hapa, mtakwenda kufanikiwa.
Amina.
Mlikuwa hamfanikiwi kwa sababu mmoja ameshikiliwa huku na mwingine ameshikiliwa huku. Sasa nikiwaunganisha mtakwenda kushangaa, kwa sababu ni maandiko yanasema Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Amen.
Kumbe upatapo mume unapata kitu chema, na wewe ujipatia kibali kwa Bwana.
Amen.
Kwa mmepata kibali kwa Bwana.
Amina.
Bwana ambaye yuko ndani yangu anasema mmepata kibali.
Amina.
Ngoja niwabariki, sogeni hapa. Inua mikono. Yes. Naona kinachoendelea. Naona kinachoendelea ni mara pakala kwenye ulimwengu wa roho huko baharini. Nimemwona yuko baharini, yuko amefichwa na majini. Yes, na kuopoa huko na kutoa huko. Haraka, chomoka huko. Chomoka haraka. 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 Kwa jina la Yesu anachomoka. Kuna vitu alivishwa kwenye mkono, alivishwa kwenye mkono na majini. Kuna vitu alivishwa. Fire! Mwachie. Anaachiliwa kwa jina la Yesu. Achia. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naona kinachoendelea ni operation ya kumfungua. Ni operation. Ni operation. Yes, mikono inafunguliwa. Operation na tumbo lake watoto wakazaliwe. Yes, tayari, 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 mwachie, mwachie. Fire, mwachie haraka. Mwachie haraka, haraka, toka. Toka haraka. Achia tumbo lake. Achia haraka. Achia haraka. Kwa moto, kwa moto. Kwa jina la Yesu. Simama upande huu. Alafu shika mkono. Baba, katika jina la Yesu, nabariki familia hii, na watenga mbali, na waita kwa ajili ya huduma ya ufalme. Watamtumikia Mungu kwa nguvu na ujasiri na uhodari, na huduma yao itaonekana katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.